Vodacom, kazi ni kwako.
Kuanzia juzi Jumatatu, jana na leo niliitisha vikao, nikaongea na kampuni moja moja inayotafuta gesi na mafuta nchini. Kwenye vikao vyetu vya siku tatu tulikuwa tunaongea yafuatayo. Kwanza ni kuwaeleza msimamo wa serikali kwamba tunataka kuwa nchi ya viwanda. Maana ya nchi ya viwanda ni kutumia rasilimali zetu kujenga hivyo viwanda. Na gesi asilia tuliyoigundua ndio itakuwa injini kubwa kabisa kufanya haya mageuzi tunayoyafanya ya kiuchumi sasa hivi. Kwa hiyo tunazo kampuni nyingi sana, kampuni kubwa kubwa ambazo zinafanya kazi za mafuta na gesi popote duniani. Bahati nzuri hizo kampuni tunazo nchini hapa na zina miradi ya kutafuta kuchimba gesi na mafuta. Hatujagundua mafuta, labda siku chache zijazo huenda tutayagundua, lakini gesi tuliyoigundua vile vile ni nyingi ya kutosha, ambayo ndiyo inapaswa kufanya mageuzi makubwa ya uchumi tunayoyafanya kwa wakati huu, hasa hii serikali ya awamu ya tano. Tulichoongelea ni kwamba tunataka miradi yao iende kwa kasi kubwa kweli kweli, kwa sababu tunahitaji gesi tuzalishe umeme mwingi, tuwe na umeme mwingi wa uhakika na wa bei nafuu unaotokana na gesi asilia. Tunaitaka hiyo gesi asilia kwa sababu tunataka kujenga viwanda vya mbolea. Ili tuwe na mabadiliko makubwa kwenye kilimo chetu ni lazima tutumie mbolea. Na kwa bahati nzuri mbolea ambayo tunayoweza kuizalisha kila kitu tunacho Tanzania hapa. Kwa hiyo makampuni yameelezwa kwamba ni lazima miradi yao iende kwa kasi, kwa sababu tunataka tupate gesi asilia kujenga viwanda viwili. Maeneo yameshapatikana, eneo la Kilwa tutajenga kiwanda kimoja cha mbolea na kule Mtwara tutajenga kiwanda kingine cha mbolea. Vile vile tunahitaji hii gesi kuweza kuitumia majumbani mwetu. Kama nilivyoongea wakati uliopita, sasa hivi makadirio ni kwamba kwa kila siku tunatumia magunia 50,000, magunia 50,000 ya mkaa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matumizi majumbani kwetu. Lakini Tanzania tunayoitaka, badala ya kutumia mkaa tunataka tutumie gesi majumbani kwetu. Na haya hatuyaongei kama vitu vya nadharia, kwa sababu nyumba za Mikocheni tumeshaweka kule gesi, na mtu ana bomba mbili, ana bomba la maji na bomba la gesi. Na wale ndugu zetu wanaotumia gesi nimewauliza, wanasema kwa mwezi hawalipi zaidi ya shilingi 25,000. Wapike maharage, wapike makongoro, sijui wapike nini, bado hawavuki shilingi 25,000 kwa mwezi. Kwa hiyo tunaitaka gesi nyingi watu watumie majumbani na tuweze kuiweka kwenye mitungi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, cha kusema ni hivi, hii serikali ya awamu ya tano inavyosema kwamba itakuwa ni nchi ya viwanda, ni kweli itakuwa nchi ya viwanda kwa sababu tutakuwa na umeme mwingi utakaopatikana kufanya mabadiliko kwenye viwanda vyetu na kujenga viwanda vipya. Na kilimo chetu kitakuwa cha kisasa zaidi kwa sababu tutakuwa na viwanda vya mbolea hapa hapa nchini. Sasa makampuni tumekubaliana nayo kwamba tutaonana nao tena tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu. Kikao kingine tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu, na kikao cha 4 kwa mwaka huu itakuwa tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka huu. Na vikao vyote hivi kila mara tunatathmini miradi yao imefika wapi na upatikanaji wa gesi kwa ajili ya matumizi yetu hapa nyumbani Imepatikana kiasi gani. Lakini hatutataka tu gesi kutumia nyumbani, lakini vile vile tunataka kufanya biashara ya kuisafirisha. Na mradi mkubwa kabisa ambao tutaufanya katika historia ya uchumi wa taifa letu ni kujenga mitambo ya kusindika gesi inakuwa kama ujiuji ambayo tutaisafirisha nchi za nje. Huo mradi unakadiriwa kuchukua karibu bilioni 30 dola za Marekani, bilioni 30. Huu ni mradi mkubwa katika historia ya uchumi wetu. Wa kwanza kabisa ulikuwa reli ya Tazara, wa pili ulikuwa bomba letu la gesi kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam. Sasa mradi unaokuja kuwa mkubwa kabisa ni huu tutakao ujenga Lindi wa kusindika gesi na kuwa ujiuji, tunaenda kuuza nchi za nje. Kwa hiyo ndiyo yalikuwa mazungumzo yetu sisi wizara na haya makampuni ambayo yanapaswa yatoe gesi kwa matumizi ya nyumbani hapa na gesi kwa ajili ya kuiuza nchi za nje.